Mradi huu wa kuwawezesha wafugaji wa asali tumeuelekeza katika halmashauri ya wilaya Itigi kwa sababu ni eneo ambalo asali inazalishwa kwa wingi. Kwa hiyo tunataka kujenga viwanda viwili hapa ili kujaribu kuwawezesha wafugaji hawa kupata maarifa ya kisasa zaidi ili kuweza kuinua kipato chao wao binafsi pamoja na kipato cha halmashauri nzima na nchi nzima kwa ujumla. Mategemeo yetu ni kwamba teknolojia hii, mafunzo haya wanayofundishwa sasa, yataendelea kusambaa katika kata zingine zote za halmashauri ya Itigi.
Ujio wa fursa hii adhimu kupitia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inakwenda kutibu changamoto nyingi. Moja, inakwenda kutibu changamoto ya ajira. Tumekuwa na kilio cha muda mrefu, lakini kama jinsi tulivyoona kwenye uwekezaji hususan habari ya ufugaji nyuki, lakini pia uongezaji wa thamani wa bidhaa ya asali, ni fursa ambayo inawezekana mahali pote. Kwa muda mrefu wakazi wa halmashauri ya wilaya Itigi wamekuwa wakijihusisha na shughuli za ufugaji nyuki, lakini zimekuwa hazileti tija kwenye maendeleo yao ya kiuchumi, kwa kuwa bidhaa zao wanazozalisha hazijaongezewa thamani. Lakini kupitia mafunzo haya na uwekezaji huu wa viwanda, wanakwenda kujifunza sasa ni namna gani wanakwenda kuongeza thamani ya bidhaa yao ya asali na kwenda kujiletea maendeleo kwao moja mmoja mmoja, lakini pia jamii kwa ujumla na halmashauri ya wilaya ya Itigi kwa ujumla.
Matarajio ya mradi huu ni kujenga viwanda viwili vidogo vya kuweza kuchakata mazao ya nyuki. Hii itafanyika katika halmashauri hii ya Itigi kwenye eneo la Mwamagembe na Itigi mjini. Matarajio mengine ni pamoja na kuboresha hii bidhaa ya asali ili iwe na ubora kufikia masoko yote ya ndani na ya nje. Wajasiriamali kupewa mafunzo ya kilimo, ya biashara na uchakataji wa mazao yatokanayo na nyuki. Pia inategemea kutoa ajira kwa katika hivi viwanda viwili vidogo ambavyo vitakuwa vimeshajengwa. Lakini pamoja na yote hayo itaongeza mapato ya nchi ikiwa ni katika kupitia mauzo ya asali ambayo itakuwa na ubora, lakini pia kwenye tozo ambazo zinawekwa ambazo ni ndogo kwa ajili ya kuchangia. Mradi huu pia utasaidia wanakikundi kama hivi leo kupata elimu ya ujasiriamali, kuendesha hivyo viwanda, mitambo, ufungashaji na mengineyo yote.
SIDO sisi ni wawezeshaji katika masuala lazima ujuzi wa kuongeza thamani wa zao la asali, na tutakuwa na mafunzo kwa ajili ya kuona ni mashine zipi zitatumika baadaye, ni vifaa vipi vitatumika na ni namna gani sasa wananchi wanaweza kupata masoko. Tunaweza kuifungasha asali katika viwango vizuri na katika package nzuri ambayo inaweza ikavutia, lakini sio kuvutia tu, kuwa na ubora na vipimo sahihi kuweza kuona kwamba wanaweza wakauza kwa masoko ya ndani na ya nje pia. Lakini vile vile katika masomo hayo pia tunawafundisha namna kuweza kutambua namna gani wanapata faida katika uzalishaji wa asali iliyochakatwa tofauti na kuuza asali ikiwa katika hali ya kawaida. Kwa hiyo kunakuwa na ongezeko la thamani, lakini vile vile kunakuwa na kupanuka kwa shughuli zote za viwanda na ajira, na wanaweza kujiajiri na kuongeza kipato katika shughuli zao za uuzaji wa asali.